Inchi, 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 lisikie neno la Bwana. Ndugu zangu, hakika Bwana anatupenda. Mungu alitupenda tangu mwanzo wa dunia kwa kumtoa mwana wake Yesu Kristo kuja kufilia ulimwengu. Ni upendo mkuu Mungu alionyesha ili tuikimbie ghadhabu, ili turudi katika ufalme, ili tuitwe wana wa ufalme milele. Mwanadamu anajua hayo, mwanadamu anajua upendo wa Mungu, mwanadamu anajua lengo la Mungu kwa ajili yake, lakini moyo wake mgumu na makusudi mabaya tu ya kumhuzunisha Mungu. Wengi wanajua Mungu anawapenda, wengi wanajua upendo wa Mungu, wengi wanajua thamani nini Mungu anayo watakia, lakini roho ngumu, roho ya ugaidi imemtawala mwanadamu. Lakini itakuwa ole kwako, ole kwako, ole kwako mwanadamu, ikiwa umepata neno la Mungu lakini hukutii. Itakuwa ole kwako mwanadamu ikiwa kweli umepata ujumbe kutoka kwa Mungu lakini umefanya moyo wako kuwa mgumu. Itakuwa ole kwako mwanadamu ikiwa Mungu amejitoa na kujionyesha kwako lakini umefanya moyo wako kuwa mgumu. Itakuwa ole kwako. Neema hii itaisha. Neema hii mnayoiona itaisha. Neema hii siku moja itaisha. Na ndipo ufahamu wa watu wa moja utakaporudi na kujikuta ya kwamba kumbe kweli tumepoteza muda mwingi katika dunia bila kujiandaa, bila kuandaa makao mazuri, makao ya milele. Neno la Mungu linapofika, ujue Mungu anakupenda. Shabaha yake Mungu alikuumba na utakatifu ili uishi katika furaha milele na milele. Lakini ulipoteza utakatifu huu kwa uasi. Ulipoteza utakatifu huu kwa kutokumtii Mungu. Ulipoteza utakatifu huu kwa uasi na dhambi za kutokutii Mungu. Lakini ujue Mungu alikupenda, na Mungu akikusudia kitu anakusudia. Shabaha yake mwanadamu aishi milele. Ni yeye yule angali anakutafuta, maana alikusudia mazuri kwako wewe mwanadamu, ambaye leo unaunda uadui kati yako na Mungu. Mungu alikuumba kwa mfano wake, akitumia vumbi ya dunia kwa kukuumba wewe, na alipuliza pumzi ya uhai ndani mwako, ukawa mtu aliye hai. Lakini sasa leo unamuhuzunisha Mungu kwa mambo mabaya, chuki mbaya, ukiwaza mabaya na kukusudia mabaya kwa ajili ya upendo mzuri wa Mungu. Lakini ujue siku moja utajuta. Siku moja utajuta. Siku moja utajuta. Bahati hii ukipoteza utalia milele. Neema ya Mungu ingali inakuita leo mwanadamu, rekebisha maisha yako, rekebisha maisha yako, rekebisha maisha yako, rekebisha maisha yako mbele ya wakati, usije kulia milele na kusaga meno. Neema hii itaisha. Mungu anapokuita mwanadamu, acha kiburi, acha kiburi, acha kujiinua. Tu vumbi na tutarudi mavumbini. Kata kamba inazokufunga, neema hii itaisha. Mungu anakuita leo, njoo kwake, njoo kwake, njoo kwake, njoo kwake, maana alikupenda tangu mwanzo na ana shabaha nzuri na maisha yako. Njoo kwa Kristo, njoo kwa Kristo, njoo kwa Kristo aliyekufilia msalabani, alimwanga damu.
Damu, maji yalitiririka Golgota kwa ajili yako wewe mwanadamu ambaye unaasi leo. Neema hii itaisha hapa karibuni. Neno linapokufikia, maana kanisa la Kristo lingali duniani, lakini kuna siku neema hii itakatika na mwanadamu atajuta, ndipo ufahamu wa wamoja utakaporudi na kujikuta kweli tumepoteza muda katika dunia kwa anasa ya hovyo hovyo. Lakini neema ya Mungu inakuita leo mwanadamu, njoo, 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 njoo. Ni hayo machache. Mungu akubariki na kupe mwisho mzuri. Amina.